Wakina baba, wakina mama mlioko hapa, leo ni siku nzuri sana ya kuwa na kumbukumbu ya miaka 25 tangu tulipokwenda Beijing kufanya hii kazi ambayo tunaendelea nayo. Ningependa tu niseme machache kuhusu Anne Makinda, kwa sababu mimi matokeo yangu pia yanategemea watu wengine. Kwa hiyo Anne Makinda alipokuja ofisi ya waziri mkuu, kwanza kabla hajawa waziri, kasichana kadogo, mimi nilikuwa nimeolewa, yeye alikuwa anapepea tu. Kwa hiyo alipokuja ofisi ya waziri mkuu, kwa kweli ilikuwa ni faraja, na wakati huo tukiwa watatu, mawaziri watatu, mimi nikishughulikia local government, regional administration na mambo ya mengi tu, na yeye mwenzangu naye akiwa na maeneo yake, tukiwa na Kimiti ambaye Paul Kimiti ambaye ndiye alikuwa kama kaka yetu, tunaye pamoja. Kwa hiyo ilikuwa wakati mzuri sana, wakati mimi nimejifunza kutoka kwake. Sasa namshangaa na yeye anasema amepata chochote kutoka kwangu. Naomba nikushukuru kwa hilo. Na cha ajabu ni kwamba mwenzangu akawa mbunge, spika wa bunge la Tanzania, mimi nikawa spika wa bunge la Afrika. Yaani mambo ya ajabu, watu mlikaa ofisi moja na wala hatukuwa tumeagana ya kwamba tutakuja kuwa hivyo, tumejikuta wote ni maspika. Hilo nalo ni la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini Anna mimi alinipa ushujaa wa kwenda jimboni. Alienda akanyanyaswa huko, akaitwa majina, alikwina. Wale wanaotoka Njombe mnajua alikwina maana yake nini? Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi wewe unakuja saa hizi? Kwa hiyo Anna ni kati ya watu ambao naona kama ni achievement ya Beijing. Wanawake wamejaa mno machozi, kila siku ni watu wa machozi, wamenyanyaswa, na hilo limeelezwa vizuri sana watu waliozungumza, la ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto, hata wa kiume. Watoto wa kiume siku hizi kuna ukatili unaokatisha tamaa kwa watoto wa kiume. Wanabakwa, wananajisiwa, wanafanyiwa matendo ya kila aina, na ndio maana sasa tunafanya kampeni. Hakuna undugu ule wa kizamani, watoto wako unaenda kuwalaza na wageni ndani ya nyumba. Hiyo tabia sasa tunaacha. Huwezi kujua utamfanyia nini mwanao wa kiume tena. Kwa hiyo tunataka Afrika yenye furaha, tuache vita, na tunashukuru Mungu uchaguzi wetu umeenda salama, pamoja na wengine wanaotiatia midomodomo ya kutaka kutuyumbisha ili watu tufike mahali tuuane. Hiyo tukatae. Sisi wanawake tuwe mstari wa mbele kusema tutakuwa na amani. Nilikuwa namwambia hapo mdogo wangu Anne Makinda, nikasema mwenzangu, kuna Tanzania ya viwanda. Mimi sasa hivi nakimbizana kutaka kutengeneza kiwanda, sio kwa sababu natafuta hela, nataka nikimbizane nacho kwa sababu nataka nitutumuke. Mkisoma kiwanda cha Gertrude Mongella, kiwanda cha Gertrude Mongella, mwenyewe nataka mwanze kututumuka. Kama mimi nafikiria kiwanda, wewe je? Kama mimi na ratiba ya miaka 5 ambayo maana yake ni mpaka napofika miaka 80, na nitafika, kwa sababu mdomo unaumba, nitafika na kiwanda mtakiona, na nitaendelea kupanga ratiba tena ya 80 mpaka 85.
Mimi ni kiunganishi.
Kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo. Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage your dreams.